Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana unayenisikiliza wakati huu. Leo natamani tujifunze kitu kimoja. Leo nataka tujifunze kitu kimoja. Kipindi hiki tunacho saizi ni nyakati za mwisho. Tupo katika nyakati za mwisho, nyakati za mwisho kabisa, zipo hatari, nyakati za hatari za mwisho. Hizi nyakati inatakiwa ni nyakati ambazo zinatakiwa kabisa, ukiwa unampenda Yesu Kristo ndani ya maisha yako, lazima uwe mnyenyekevu, uwe mtu mwenye busara, usiwe mtu mwenye kiburi. Hiki kipindi ndo ambacho inatakiwa kumlisha sana Roho Mtakatifu maneno yatokayo mbinguni, yatokayo kwa Mungu, sio maneno ya kawaida tu, yani kila neno unatakiwa ulilishe katika nafsi yako. Hapana, sio kila neno inatakiwa liingie katika nafsi yako, katika moyo wako. Hiki ni kipindi cha hatari. Kipindi hiki tunatakiwa tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu na kumtafuta sana Mungu katika bidii. Ukipata nafasi ya kuomba, omba kama utoomba tena. Ukipata nafasi ya kuomba mbele za Mungu, omba kama utoomba tena. Leo natamani tujifunze katika maandiko ya Mungu, Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa 13 inasema pale inazidi kutuambia kwamba basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Naenda kuambatanisha na kifungu kimoja cha Mathayo hiyo hiyo 3 mstari wa 2 kama sijakosea, mstari wa 2 pale, Mathayo 3 mstari wa 2 kama sijakosea, mstari wa 2, Mathayo 3 mstari wa 2 nakwambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 3 mstari wa 2 hivyo hivyo nasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 25 mstari wa 13 inatuambia kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Hii mistari miwili natamani tujifunze kitu kimoja, kwamba hizi nyakati ambazo tunazo inatakiwa tuwe watu wenye kutubu kila wakati, tuwe watu wenye kunyenyekea kila wakati, kwa sababu hatujui saa wala nyakati atakayokuja kulichukua kanisa lake. Hatujui saa wala nyakati ya unyakuo, hatujui saa wala nyakati ya kuja watu kufufuliwa ufufuo mwingine tena, hatujui. Hivyo natuambia kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tutubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni hatuwezi kuurithi pasipokuwa wasafi ndani ya miili yetu. Tukiwa wasafi katika vinywa vyetu na akili zetu na mawazo yetu, lazima tuurithi ufalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu atapata uhalali katika maisha yetu. Roho Mtakatifu atapata uhalali katika maisha yetu kwa sababu ndani tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ndani tuna neema ya Roho Mtakatifu, ndani tuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu atatukumbusha kwa sababu ndani tutakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atatukumbusha kwamba hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za kutubu na kuomba mbele za Mungu na kuomba toba mbele za Mungu. Ukipata nafasi ya kuomba toba mbele za Mungu, omba toba kama hutoomba tena. Ukipata nafasi ya kutumika mbele za Mungu, tumika mbele za Mungu kama hutotumika tena. Ukipata nafasi ya kunyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea kama hutonyenyekea tena, kwa sababu huu muda unapotea. Leo inapita, kesho inapita, kesho kutwa inapita, hujafanya kitu chochote Mungu ambacho kinampendeza Mungu. Jua kabisa unapoteza muda, unapoteza muda, unazidi kupoteza muda na nyakati za Mungu ndani ya maisha yako. Semeje? Kesheni kwa sababu hamjui saa wala wakati wala majira wa kuja Yesu Kristo. Hatujui Kesheni kwa sababu hatujui saa wala nyakati. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni utakaribia. Na usema hiyo ufalme wa mbinguni wataulisi, watauteka watu wenye nguvu, wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu, hautekwi na watu ambao hawana nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni ile Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Huyo Roho Mtakatifu anapata uhalali ndani yetu, anapata kuwa na nguvu ndani yetu. Tunauteka ufalme wa mbinguni. Watu wenye nguvu, wenye Roho Mtakatifu wamepata uhalali ndani ya maisha yetu. Yesu Kristo anakuwa amepata uhalali ndani ya maisha yetu, ndipo tutauteka ufalme wa mbinguni. Hatuwezi kuuteka ufalme wa mbinguni hivi hivi, tutauteka kwa nguvu, kwa nguvu. Tuendelee kufuatilia mahubiri, tuendelee kufuatilia huduma hii. Tutaendelea na mafundisho zaidi na zaidi. Kwa hiyo usipange kukosa, usipange kukosa kwenye mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja mengine. Tutaendelea na mafundisho ya nyakati za mwisho, tutaendelea na mafundisho ya nyakati za mwisho. Kwa Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia na kushare.